Kwa mujibu wa sheria ya hospitali binafsi namba 4 ya mwaka 1994 kifungu namba 5, Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ahmed Nassor Mazrui ameagiza kuzifunga hospitali 14 ambazo zimeshindwa kufuata sheria baada ya siku 7 kuanzia leo. Maagizo hayo ametoa wakati akizungumza na baadhi ya wamiliki wa hospitali ambao hawajabadilisha leseni zao kwa mwaka 2021.
Na waagiza rasmi Bodi ya Ushauri wa Hospitali Binafsi kuzifunga rasmi hospitali zote 14 ambazo kwamba zimeshindwa kutimiza masharti kwa mujibu wa sheria baada ya siku 7 kuanzia leo. Yule ambaye kwamba ataweza kutimiza masharti kwa mujibu wa sheria hii, tunampa nafasi na fursa ya siku 7 kurekebisha kasoro hizo.
Mazrui ametoa wiki moja kwa wamiliki hao ya kuweza kurekebisha kasoro zote ambazo zimeelezwa za kisheria, na kwa yoyote ambaye hakutimiza masharti atafungiwa na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Tunakupeni muda wa wiki moja kuanzia leo muweze kurekebisha kasoro zote, na bodi itakuja kukagua, na yule ambaye kwamba hakutimiza masharti hayo tutaifunga rasmi kliniki hiyo na haitaweza tena kutoa huduma za afya. Ni muhimu mnapofanya huduma hizi kuzingatia sheria za nchi, kwa sababu tunachunga afya za wananchi wetu. Sisi tunaamini kwamba private sector ni mdau mkubwa kusaidiana na serikali katika kutoa huduma hizi, na tunasema serikali itatoa kila msaada unaohitajika ili kuona private sector katika afya inaimarika. Tutashirikiana nyinyi kwa hali na mali kuona kwamba tunafanya kazi kwa pamoja ili kuimarisha afya za wananchi wetu.
Msaidizi mrajisi ushauri bodi ya hospitali binafsi Makame Hamis Haji ameelezea sheria inavyoelekeza kwa ambao hawajatimiza sheria ya kubadilisha leseni kwa mwaka.
Mujibu wa sheria, leseni zetu sisi zinaanza Januari mpaka Disemba 31. Ikifika Januari mosi, manake tayari imesha expire, manake unatakiwa urenew kwa mwaka ule mpya ambao unaingia. Na kwa mujibu wa kanuni ambazo zilibeba kibinadamu wamiliki wa hospitali binafsi, ikifika Januari 15 ndio mwisho wa kuweza kurenew. Lakini wakapewa fursa ya kwamba kwa sababu kuna hali tofauti tofauti na kodi zimekuwa nyingi katika taasisi tofauti tofauti wanalipa, kwa hiyo wanaweza wakaenda mpaka tarehe 30 Machi. Kwa hiyo ujio wa leo ni kuweza kuwaita wale wote ambao hawajafikia kukamilisha ulipaji wa leseni kwa mwaka 2021, na kama mlivyoona walitakiwa wawepo vituo 14, lakini viwili tayari vilishafungwa kwa vituo 12, lakini vilivyowasili hapa ni vituo 5. Bado kuna shida hapo katikati yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ametoa tamko kwamba anawapa wiki moja kutoka tarehe ya leo mpaka baada ya wiki moja. Vile ambavyo vitalipa ndani ya wiki moja vitaendelea kutoa huduma, na vile ambavyo vitavuka ile wiki moja havitaweza kuendelea huduma. Tunawapa barua ya kufungwa rasmi, na kwa mujibu wa sheria yetu huwezi kuendelea wakishafungiwa kwa mujibu wa sheria mpaka uombe tena baada ya miaka 3.
Nao miongoni mwa wamiliki wa hospitali binafsi wamesema watachukua na kutekeleza maagizo yote waliopatiwa.
Tumefurahi kwamba kukutana na waziri, tukazungumza naye akajua matatizo yetu, na sisi tukapata nafasi ya kumwambia yale matatizo yetu. Kwa yale maagizo ambayo ametupa, tunashukuru kwamba tutafanyia kazi.
Maagizo tuliotolewa tumeyapokea, tutakamilisha na tutaendelea na taratibu zetu za tiba. Nimemshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuturuhusu na kutusamehe makosa tuliokuwa tumeyafanya. Nashukuru.
Baadhi ya hospitali zilizofungiwa ni Bububu Dispensary, Dr. Medical Nungwi, Hakiba Medical Clinic, Farhama Maternity, Imani Dispensary, Mariam Clinic na Utopoa Dispensary. Thuwaibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.